Kufanya kazi. Yule ambaye aligundua stima anaitwa Father Faraday. Faraday was a Christian. He never went to school, he never took a course, lakini aliweza kuvumbua stima. Na leo hii tunatumia stima katika mambo mengi. Bila stima mambo mengi yatakwama. It is a challenge wakati ambapo some of our friends ambao wanafanya na idara mbalimbali wanajaribu jinsi wanaweza, and even some people take 4 years, 3 years, 3.5 years just to study how to handle electricity. I usually believe education gives you a leverage over the foolish people, over the uneducated men. I don't take education for granted. It is a good thing. It gives you an upper hand. Tukiwa mahali na wewe ukuwa umesoma na mimi na ujinga wangu huu, wewe utakuwa considered. Kwa sababu if somebody has education, he has some higher chances of getting something earthly. But if you combine your good intelligence acquired from classes and you put it together with the knowledge of Christ that surpasses human understanding, you shall be ahead.
Haijawekwa hata nimechoka kama nasema nije kwa kashfa nilipatiwa, nimechomoka nakuja kusikia ishafika hapo.
Ahead in many things. Man is a unique creature. Man has brains, man has understanding, and man is capable of doing something that almost
Kama kuwekwa mafuta nimepata kama inarudisha. Lakini mtu amelipa kidogo, inapata kwa kidogo. Kwa mtu ametoa mafuta yake na kuja uone kuharibu.
can challenge you not to believe there is God. And today we shall look at the scripture. We shall have to consider two scriptures ambazo zitatoka kwa kitabu kile cha Genesis.
Shika hivi kidogo. Nataka nimsomee.
Genesis chapter 3 number 22. We shall read that part. We shall also read the book of Daniel chapter 12 verse number 4. And the Lord shall speak unto us. I'm not immune to challenges. Mimi napenda changamoto. And I thrive well when I go through challenges. Shida zangu ndio mafuta yangu. I rejoice in my challenges because the more battles I win, the more badges I get from the Lord.
Amen. Genesis chapter number
Nisomee Genesis chapter number 3 verse number 22.
3 and verses number 22. Nitasoma Kiswahili.
Yes, let's go.
Sauti ya Mungu inasema, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele.
Amen. Rudia, rudia mchungaji, kuna watu ambao hawakushika.
Nitarudia, sauti ya Mungu inasema Mwanzo 3:22.
Amen.
Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele.
Amen. Soma kitabu kile cha Daniel chapter 12 verse number 4 to 3.
Nitasoma Danieli 12 3 4.
Yes, chapter 12.
Chapter 12 verse number 3 to 4.
Yeah.
Maana inasema hivi, Danieli 12:3. Mwalimu, ruhusu nianzie 2.
Anza.
Tena wengi wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, na wengine aibu na kudharauliwa milele. 3. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Mstari wa 4.
Amen.
Lakini wewe Lakini wewe, e Danieli, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu, hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huku na huku, na maarifa yataongezeka.
Amen. Tuamini na tuombe. Mungu wetu, Baba wetu uliye mbinguni, unaishi siku zote, tunaamini ya kwamba unatupenda. Neno lako ni kweli, neno lako ni upanga, neno lako linakuja kwa ajili ya mwanadamu. Wewe unaokoa hata unatoa mavumbini. Wewe unaokoa hata unatoa kwenye moto. Wewe unaokoa hata unatoa kwenye mitego. Na kuomba Bwana, neno lako jinsi ambavyo tumelisoma, wacha likaingia nafsini mwetu, wacha likaingia kwenye kilindi cha moyo wetu, likawe mwangaza kwetu, likawe chemichemi ya uhai. Tazama Bwana, kuna wengi ambao wamekosa matumaini ya maisha. Kuna wengi ambao ni wagonjwa, kuna wengi ambao wamedhoofika hali ya kifedha. Bwana, mali zote ni zako. Vyote ambavyo tunaona na hata vile ambavyo hatuoni pia ni vyako. Kiti chako kimeinuliwa, ni kiti ambacho kiko juu juu ya viti vyote. Tamalaki Bwana katika mahali hapa, tamalaki Bwana katika nchi nzima ya Kenya. Naomba Bwana upepo wako ukavume na nguvu zako zikaweze kudhihirika. Nakabidhi anga hii na maeneo yote ambayo yapo katika miji ya Nairobi mikononi mwako. Tusamehe dhambi ambazo tumetenda, labda kwa kujua na hata kwa kutojua. Sisi ni wanadamu, tuko na ulegevu, lakini katika neno lako twajitaliwa nguvu mingi. Na ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba na nimeamini.
Amen.
Amen. Amen.